This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuleta neno ambalo ni la baraka sana, linaitwa Waiting Upon. Waiting upon. Kila Mkristo ni vizuri aweze kujua this spiritual discipline. Nitaita spiritual discipline. Discipline sijui nitaita nini na Kiswahili. Yeah? Nidhamu. Nidhamu ya kiroho. Na katika ulimwengu, maisha ya kiroho, kuna level nyingi sana za nidhamu, ama tunaweza sema mipaka mingi ambayo inatakiwa ku keep yourself kwa hiyo laini. Kuna mambo mengi sana ambayo hautakiwi kupita kinyume cha mipaka iliyoandaliwa. Na najua nilifunza hapa kuhusu ingine protocols, okay, ya kiroho is nearly the same thing. Na kwa hivyo Zaburi 130 mstari wa 5, Zaburi 130 mstari wa 5 inasema, wait for the Lord, my soul doth wait, and in his word do I hope. Ni Daudi anaambia moyo wake, ama sema, nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Akiwa hiyo level ya kungoja, hakai tu, lakini anaweka matumaini, kwa sababu haumngojei tu Mungu bure, unamngojea ili ya kwamba aweze kutenda jambo fulani. Hallelujah. Kwa hivyo this point is very important, ya kwamba waiting upon God, the Lord or God signifies a posture of active trust and dependency on God. So it is not an idle posture. Si now sasa hapa nataka mkalimani. Hallelujah. It's not an idle posture. Si mahali tu unakaa tu bila lolote. Okay? Lakini katika hiyo hali ya kumngojea, ndio hiyo nasema posture, ni unakuwa na active trust. Sasa hii trust si ile tu ya kusema, ni trust ambayo ina matendo. Ni trust ambayo inaonekana. Kwa hivyo ni kusema mambo yatakuja, itaonekana vile unavyo trust Mungu. Mambo yanaweza kuja, lakini itaonekana katika hiyo posture yako, kutaonekana vile una trust Mungu na vile una depend kwake. Sorry. Na hasa sana katika mambo ya kuongozwa na katika mambo ya kutwaliwa. Hii trust na dependency sana hudhibitika katika mambo ya kuongozwa. Okay? Kuongozwa na Mungu. Kuna mahali unatarajia Mungu akuongoze, sababu pale mbele una uhakika nguvu za mwili hazitakusaidia na nguvu za hekima ya mwili haitaweza kukusaidia. Hata kama umesoma, unaweza kuwa mambo fulani ya kihali ya maisha ambayo masomo haiwezi kukusaidia. Lazima uwe na ile hali ya kumngojea Bwana ukiwa na shauku kubwa katika kuongozwa na yeye na katika provision, utwaliwaji. Kwa hivyo mambo haya yanaonekana sana katika guidance na katika provision.
Kuna wakati ambapo unataka Mungu akupe na hauna, unamtegemea. Hallelujah. Unamngojea ili afanye kitu ambacho ni cha kukusaidia kupokea. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo nimeona nipambanue mambo ya Zaburi 130 verse 5. Verse 6. My soul waiteth for the Lord more than they that watch for the morning. I say more than they that watch for the morning. Sasa nilikuwa nasoma hili neno, nikumbuka kuna miaka nilifanya kazi sana ya ilikuwa inanilazimu kuamka saa 9 usiku sababu ya program ya kazi. Na hakuna masaa huwa ina stress mtu kama hiyo ya saa 10, saa 11, because unangojea nuru na ni kama haikuji, sababu ulimaliza ile kazi ulitaka kumaliza na unangojea asubuhi, sababu ndio pengine mambo yataanza kutukia, lakini it's not coming. Wale ambao wanafanya kazi ya watchman pengine hao wanajua sana masaa yale ambayo ni very stressful ni masaa ya saa 9, saa 10, maybe kwanza sana, lakini sana saa 9, saa 10, saa 11. Kwanza ni saa hilo la saa 11 kabla nuru ikuje ndio utesa mtu. Unaangalia mashariki, hakuna kitu inatokea. Unakaa kaa kwa moto, tena unaangalia mashariki, hakuna kitu kinatokea. Huwa ina stress mtu sana masaa hayo. Na kwa hivyo hii mambo ya kiroho ya kumngojea Bwana, lazima uwe na moyo kama watchman. Lazima uwe kama watchman ambaye anangojea kwa shauku kubwa. Lazima hii waiting upon the Lord ama God, either akutendee ama atendee mtu mwingine, iwe kuna kitu kinakusukuma. Kama vile nilisema hapo chini, lazima ya kwamba iwe na active trust. Itakuja tu, yatapita tu mambo haya, kutakuwa kwema. Is somebody moving with me? Lazima uwe na high level of dependency na hiyo trusting and waiting upon God. Lazima uwe na higher level ya kudepend ya kwamba Mungu, to depend on God, ya kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya. Hakuna sehemu ya kukufa moyo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kama watchman. Mambo mengi ambayo tunaomba tukiwa tunaaminia Mungu. Saa ingine tunasemaga tunamwaminia Mungu. Lazima iwe tu si kukaa, roho yako, mawazo yako yako very active. Lakini pengine umekuja hapa maombi, sababu saa ingine tunamngojeaga Mungu kwa maombi. Unaona? Saa ile uko hapa katika maombi inaonekana kama ni idleness. Lakini your spirit is active. Even your mind is active with anticipation na matarajio. Ni active na matarajio. Hauwezi kuwa unamngojea Bwana ukiwa tu ndee kama mawe. Yeah? Haiwezi kuwa hivyo. Lazima uwe, your spirit ni very active. Na tunai challenge mioyo yetu kwa neno la Mungu na ahadi za Mungu. Tunajikumbusha ahadi za Mungu. Tuna challenge our mind na neno la Mungu. Kwa hivyo lazima uwe unatafuta neno la Mungu katika jambo hili linasema nini? Mungu alifanya nini? Mungu atafanya nini? Mungu ameahidi nini? That's what I'm talking about. Your spirit, your mind, your conscience is active. Although you are in one place kneeling down, ndio unaona kama ministry kama ya monks ionekana ni kama idleness. Unaona? Lakini tunajua ya kwamba ina hao watu si idle, mawazo yao, fikra zao na roho zao ziko active. Hallelujah. Na tunaona hii ni njia ya Mungu. Kama Yesu alipoenda kule mlimani katika siku 40, inaweza onekana kama ni siku ya kukaa, ati ni kama hakukuwa kulikuwa kuna anafanya kitu. Lakini wandugu na wadada, nataka ujue alikuwa very active akizungumza na Baba, akitarajia mambo makubwa. Musa alipokuwa Kule mlimani, Biblia inasema aliambia watu, mimi nilingojea Bwana nikalala kifundifundi siku 40 usiku na mchana, sikula sikunywa, kama nimemngojea Bwana, nikiomba Bwana awakomboe nyinyi na dhambi zenu. Sasa unaona in the spirit Moses was very busy. Ndiposa unaona tunashukuru Mungu sababu ya Mizpah. Mimi nimeshaomba siku 40, nimefunga siku 40, siku 30, na si mara moja, mara mbili, mara tatu, hata nimeshafanya mfululizo wa mwaka mzima. Nafunga siku 30 pamoja na wale tulikuwa nao. Tunajifungua wiki mbili tatu, tunaanza ingine ya siku 40, hiyo ikikwisha tunaanza ingine. The whole year. Iko wakati tulihesabu 1 year tukajikuta kwamba siku zile tumekuwa hatujajifunga zinatoto kama 2 months. Kuna ile hali ya mwili unachoka, lakini sababu ya matumaini mwili wako hauwezi kukata tamaa. Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mizpah. Sababu hapa Mizpah, saa ile mtu anakuja hapa maombi inampea nafasi ya kuweza kufocus katika ulimwengu wa kiroho na remain kuwa active. Kama vile nimesema, nimeomba nikiwa nyumbani kwangu, nimeomba na wengine tukiwa nyumbani, nikifanyaga kazi. Like I tell you, it's a very big torture. Sababu your mind is stretched to the limit. Sababu una boss unataka kutimiza mambo haya, una watu ambao unafanya kazi nao, una targets ambazo unataka kutimiza. Lakini ukija Mizpah, hayo mambo yote yametoka. Unabakia kama umefocus kwa Mungu. Na hii ni neema moja Mungu ametupea hapa Mizpah. Ndiposa mimi nafanya bidii na nyinyi wote kufanya hapa Mizpah pawe conducive, mahali pa watu kuja kumngojea Mungu. Na tuna ushuhuda mkubwa, watu wamekuja hapa wamemngojea Mungu, kazi zao zimefunguka. Watu wamekuja hapa kumngojea Mungu, wamepona magonjwa. Watu wamekuja hapa wakiwa na difficulties katika ndoa zao, Mungu amerekebisha. Watu wamekuja hapa, ndugu na wadada, biashara zao zimeanguka na Mungu anafanya kitu, kwa sababu hawakuwa idle, walikuja kumngojea Bwana. Nataka kuambia ndugu na wadada, hii ni neema ambayo upenya katika ulimwengu wa kiroho kwa nguvu sana. Nataka kuchallenge wale hawajaingia katika hii neema. Hata siku moja ya Jumamosi inakutosha ukuje ukae mbele za Bwana. Jizoeze iwe a practice. Sababu when ukishazoesha mwili wako, basi mwili wako unaingia katika a divine cycle ya kiroho. Na saa ile Jumamosi inafika itakuwa ikikuitisha, sababu inakuwa kama ni chakula ya kiroho. Nataka kuchallenge wale ambao wanasema haiwezekani sababu ya kazi zao. Lazima ulipe sacrifice ya kuacha hiyo kazi, uattain mambo makubwa ya kiroho. Na sisi watu wa Mizpah, nataka kuwa challenge wale ambao hawahudhurii mikutano kama ni ya kesha. Nataka kukuambia Mungu ametupea utajiri mkubwa ya kwamba hapa katika kanisa letu kuna nyumba za kulala. Hapa katika nyumba zetu kuna maji moto, kuna chai unaweza kunywa, ili ya kwamba ikusaidie kufocus, kumngojea Bwana na mawazo yako yawe active na usiwe huko nje. Ndio unaona hapa hakuna television, hakuna radio, hakuna nini, ili ya kwamba mawazo tu yanakuwa focus to worship. Ili ukiwa hapa, hata kama unasikia udhaifu katika moyo wako na katika mwili wako, unaweza kuja hapa unakuta worshipers wana worship, inaburudisha mawazo yako. Hii yote inakuwa ndio ministry ambayo Mungu ametupea ya kuwasaidia kanisa la Yesu Kristo kuweza kupokea neema hii ambayo inatokana na kumngojea Bwana. Nataka kuahidia, si makanisa mengi yamepewa hii opportunity na Mungu. Si makanisa mengi yamepewa this opportunity na Mungu. Ati ya kwamba watu wanaweza kuja pale na mbingu hiyo imefunguka na waweze ku connect na ulimwengu wa kibingu. Wacha nirudi kwa scripture yangu. Hallelujah. Psalms 130 verse 7. Let Israel hope in the Lord, for with the Lord there is mercy, and with him is plenteous redemption. Pia nataka kusema ya kwamba sasa hapa mtumishi wa Mungu ana encourage watu wote wa Israeli kama vile nimewa encourage siku ya leo, kwa sababu katika hii hali ya kumngojea Mungu Inathibitisha matumaini yako kwa Mungu ama matumaini yako na Mungu wako. Hauwezi kumngojea Bwana kama hauna matumaini. Kama vile tumesoma verse 6 ya kwamba ni kama watchman anavyongojea asubuhi, vile ambavyo huwa anxious, vile ambavyo huwa unsettled, lakini zaidi ya yote yeye huwa na matumaini ya kwamba asubuhi itakuja. Hakuna watchman hakuwagi na matumaini ati asubuhi haitakuja, na anakuwa ameangalia hiyo masaa, anaangalia saa yake, anaangalia east, anakuwa na hiyo matumaini. Hii posture, kwa hivyo nataka kusema hii posture ya kumngojea Bwana ni posture ambayo ni ya matumaini. Rather ujenga matumaini katika moyo wa Mkristo ya kwamba jambo hili nikiomba, hata kama sijaona, kama vile Biblia inasema tukiomba tuamini ametendeka. Nataka kukuambia ndugu na dada, saa ingine inakuwaga ngumu kuamini hivyo, lakini ukijizoeza to wait upon the Lord, utabuild moyo wako hiyo nature ya kumtumainia Bwana. Kama hujafanya kazi ya watchman, siku yako ya kwanza itakuwa ya shida sana kabisa. Lakini wale wamefanya kazi ya watchman hawataki kazi ingine, sababu wamejenga capacity ya ndani yao ya kungojea asubuhi. Lakini wewe ifike saa 8 umeanza kushunga, ifike saa 9 ndio umekwisha, ifike saa 10 kwisha, hakukuchi. Ndipo unaona watu wengi wapendagi mambo ya kesha, na kesha ni njia moja ya kudiscipline huu mwili kumngojea Bwana. Hii kesha unaona tunakuwa nayo hapa kila Ijumaa, inatusaidia hata sisi kuwa discipline kumngojea Bwana, sababu saa ingine Bwana Mungu akujagi kwa haraka. Na si alisema atarudi, taabu hakusema atarudi lini. Hata Yesu alijaribu kuhengeshwa na watu, utarudi lini? Anasema hata mimi sijui, hiyo Mungu alificha. Sijui kama hapo alisema okay, sasa sawa. Sababu yeye ni Mungu, lazima awe alijua tu, nikutohengesha, alitohengesha kiasi. Lakini alisema kama mwana wa Adamu hajui siku na saa. Ili tukaage tukiwa na matumaini anakuja. Alisema ninakuja. Ukimwomba alisema niko karibu kama mlangoni. Saa ingine tunaimba nyimbo za kujituliza kwamba Bwana yuko mlango anabisha. Ungojee tu ili ubuild your capacity ya matumaini. Kila Mkristo lazima awe na hiyo element ya matumaini ambayo inatokana na kumngojea Bwana katika mambo yake yote. Ukiamuka asubuhi una matumaini utaona jioni. Ukizaa mtoto una matumaini utaona watoto wake. Ama hiyo ndio inafanya umfanyie bidii, umsomeshe kwa bidii, sababu uko na matumaini ya usoni. Haleluya. Lakini utangojea miaka 20 apate bibi, miaka 30 apate bibi. Tuna matumaini ya kwamba tutakuja kujenga nyumba zetu. Sasa ndio nao kila siku tunaondoka tunaenda kazini, hata kama pesa hazitoshi, tuna matumaini. Na we cannot be frustrated. Mambo haya ya kumngojea Bwana ubuild ndani yetu, that's my point I am now. Ubuild ndani yetu tumaini. Hallelujah. Kwa mambo mengine yo unakutana na mambo unaona ni kama nothing is happening, lakini uko na matumaini. Na mtu aliye na matumaini aweze kutahayarika. Mtu aliye na matumaini aweze kuwa disappointed. Hawezi vunja mtu ana matumaini. Hawezi vunja moyo watchman atumwambia wewe ni bure, asubuhi haitakuja. Ameona miaka mingi, asubuhi ikija unasemaje haitakuja? Na anajua masaa ya jua itakuja tu. Na asubuhi sasa wale seasoned watchmen hawakaagi wakiangalia saa, sababu wanajuaga inakuja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na sisi katika mambo ya kiroho tunatakiwa kujenga matumaini kwa kuwa katika hiyo posture ya kutumainia Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na mambo mengine kama haya maombi naona ya Friday na pia fasting hizi ambazo tunafanya wiki hii wiki hiyo ingine, zina a divine mechanism inatujengea.
Sasa ndio naona, sorry, inatujengea matumaini. Ndiposa naona sisi kama wale watu wamezoea madhabahu haya, we are not surprised when God does a miracle. Because miracle is part of us. Tulimzoea. Ndiposa naona sisi ambao tuko katika hali hii na nature hii ya lifestyle hii, ni ya kwamba tukianza maombi hauwezi kusikia tukipea Mungu condition. Sababu we know hiyo capacity tuko nayo ndani yetu ilikuja kwa sababu tulijizoeza kumngojea Mungu. Tunajua anakujaga saa ile anataka, sio sisi saa ile tunataka. Ati Bwana anakuomba unipeleke Nairobi. Ukinifikisha Nairobi ndio nitakushukuru. Na akifika Nairobi amesahau alisema ni? Si ndio watu mimi nasikiaga? Anaomba, anasema Bwana uniongoze hii safari. Nikifika nitakushukuru. Hawezi kuhonga Mungu na mapromises. Sasa ndio naona mtu amezoea kukaa na Bwana, hawezi kusema mambo kama hiyo. No, I'm telling you. Watu wengine wamekomaa. Hiyo sio kitu. Anajua ni lazima Mungu atampeleka. Ameomba Mungu atampeleka. Hana haja ya kupea Mungu condition. And that's a point of maturity. It's a point of spiritual maturity, brethren. And God is calling us to have that spiritual maturity. Sababu hiyo ndio ambayo itatusaidia kuenjoy mwito wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niko katika hiyo point. Sasa ndiposa nimesema Psalms 130 verse 7, let Israel hope in the Lord. Hata mimi nasema let Mizpah hope in the Lord. Nisaidie kurudia hivyo. Let Mizpah hope in the Lord. E Israeli, umtarajie Bwana. Tuseme ewe Mizpah, umtarajie Bwana. Kwa nini tusiseme pamoja? Ewe Mizpah, umtarajie Bwana. Hallelujah. Wewe nafsi yangu, mtarajie Bwana. Is a point of maturity. Maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Hapa kila nataka kusema ni ya kwamba, when you build this capacity, you know for sure God is a merciful God. There is no discussion. Hautaki kuhubiriwa hiyo. That's not the gospel. It is in you, you know God is faithful. Hata kikiumana, hata kikianguka, hata kikichelewa, sauri yake, unajua God is faithful. Unajua ya kwamba pia Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu. It will happen. Kwa hivyo sisi hatutishwi na yale unaona, yanakuja hapa katikati. Time isipoingia vile tunataka, we are not frustrated. Lakini watu wa Kristo ambao hawajajenga hii capacity, mara moja anasema nimewachana na huyo Mungu, anaenda kutafuta njia zake. Lakini wale wamejenga hii capacity, hallelujah, utaona wana smile hata ile kimeanguka, kijambo kimeanguka, ana smile. Anasema Ngai no mwega. Anasema Ngai no mwehokeku. Ni watu wa kwetu wanasemaga hivyo. Anasa hiyo kimeharibika kila kitu, anasema Mungu ni mwaminifu. Anasema Mungu ni mwema. Unasikia anasema thank you Jesus. Sasa unashindwa ana thank Jesus nini? Ni kwa sababu yeye yuko connected na divine timings. Did you get what I said? Huyo mtu ni connected na divine timing za Mungu. Zimekuwa built, zimekuwa ingrained in him or in her. Amen. Amefika pale, a man does not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Huyo mtu amepita mahali ambapo ya kuamini mtu anaishi hii dunia kwa kukula, anaweza ishi bila kukula. Amepita level ya kusema mkate ndio uhai. Mkate unamaanisha mambo ya kawaida. Yaani amepita mahali dunia inasemaga hii isipofanyika hii haitafanyika. Amepita. Furaha na raha ya Mungu inaweza kumkuta akiwa 20, akiwa 30, akiwa 40. Ibrahim ilimkuta 100, Sarah ilimkuta akiwa 80. Na hakukuwa akikaa kitishika tishika. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu Anajua kwa Mungu kuna ukombozi mwingi. Wandugu na wadada, is a point of maturity I'm bringing you. Kama waombezi. Kama waombezi. If your heart posture is on that level of waiting upon God, hautishwi na masaa. Masaa is meaningless. Miaka is meaningless. Yes. Activities za maisha is meaningless. Sara ilifika mahali miaka ikawa meaningless. Biblia ya Gikuyu inasema nini? Sara akiri mukuru agituika o kiheti. Sasa Sara alikuwa amepita hiyo matumaini ya kupata mtoto, ilikuwa afanya nini? Hakukuwa akikaa akiwa frustrated. Ibrahim, Biblia inasema nini? Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Warumi 4 mstari wa 18, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza. Naomba Mungu akupitishe hiyo. Hapo ndipo sasa mambo makubwa. Umepita kawaida. Umepita. A man does not live by bread alone, brethren. Yes. Si tu mambo hii ya kawaida. We can do all things. Tunaweza kufanya mambo makubwa. Mimi nimepatana na watu wanaambia waziwazi ati wameshangaa na Mizpah. Vile unaona mambo ya Mizpah the last few years inaenda. It's beyond the capacity yetu. Ukichukua income yetu sisi wote na ile mambo tuna accomplish katika ufalme is much beyond. Sasa tumepita, iko mpaka tumepita. Mpaka unaitwa impossibilities. It's not possible. Yes. Mpaka wa kuona ya kwamba haiwezekani, si tumepita. Sasa kuna mambo mengine I want to really encourage you. Kuna mambo mengine hata hutakuwa ukiombea, utaona tu yanatendeka sababu umefika upande ule mwingine. Utaishi si mkate, lakini unaishi. Mambo yako yanatendeka, unajenga manyumba, si mkate, si mshahara yako, si biashara yako. Oh, wandugu na wadada, miaka ijayo utastuka hao watu wa Mizpah. Yale mambo yatakuwa yamekuwa accomplished. Mengine Mungu anangojea vijana wako wafanye nini? Wa grow. When I was preaching, when I was a bit younger, in the 80s, kulikuwa na a lot of movement, watu wakinunua maploti, especially watu wa rika yangu. Lakini mimi nilikuwa so busy in the ministry. Unaona? So I didn't, okay, I had a plot, I had something, but not as much. Even my friend used to complain. Na wanaenda wananionyesha my plot yao. Hii plot, hii plot, hii plot, hii plot. But I didn't have the capacity. Sababu I was so busy. Especially tena saa ile tulianza hapa, it was tough. Mama Lydia can tell you, apart from my wife, Mama Lydia ndio anajua, sababu yeye ndio alikuwa treasurer. She can tell you ya kwamba things were very difficult. Now we were not able to do things like other people. Lakini wandugu na wadada, hiyo haikukataza watoto wetu Mungu awabariki. Mtu ni mzuri kutoa mfano na wewe mwenyewe. Si ndivyo? Haikukataza Mungu awabariki, haikuwakataza waendeshe kila mtu gari yake, haikuwakataza hata nyinyi mnawajua. Okay? Yeah, haikukataza wawe na maploti hapa Nairobi everywhere. You know, I don't want, I just want to encourage you. Yes. Sasa mtu aweza kuona kama nilichelewa at my 20s and 30s, mostly 30s and 40s. When things will happen to other people, waliona kama nimewachwa nyuma. Lakini leo ukinichukua mimi na watoto wangu tumewapita tena. Pengine Mungu tu anangojea mtoto wako amalize form 4. Ampige jeki mahali fulani. Mungu anangojea mtoto wako amalize university, ampige jeki mahali fulani. Mungu tu anangojea pahali fulani akutende mambo mema. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo I want you to understand ya kwamba what I'm teaching is a very important thing, waiting upon God, ili ya kwamba sasa ile tunaomba uweze kuelewa ina a spiritual implication mzito. Usikufe moyo kwa yale unaona leo. That is not the kingdom of God. The kingdom of God is not eating and drinking. Lakini ni nini? Mtu anisaidie. Righteousness, peace and joy is righteousness. Sasa hii mambo ya wait upon the Lord, hauwezi kukaa mbele ya Mungu without being righteous. Kwa hivyo itakuforce uje Mizpah, ikutenganishe na mambo ya dhambi yoyote, so that you can attain hiyo nature ya Mungu, because righteousness is the nature of God.
Na hakuna ataona Mungu kama hana nature ya Mungu. Sasa ujue tukiwa hii dunia, Mungu work in through our human capacity and our spiritual capacity to upgrade us to be on the grade of God so that we can receive, because hatuwezi kureceive tukiwa upande wa chini wa wanadamu. We can only be up when we are uplifted. Tunakuja level hii ya Mungu, tuna attain the righteousness that God needs to release benefit the righteousness. Sasa ile uko busy katika kazi ya Mungu, inakuuplift, inakuondolea fikira za huko nje, inakutoa business ya huko nje, inakuweka katika kingdom business. Unakuwa partner na Mungu. You think God, you imagine God, unatarajia mambo kiungu. Hallelujah. Unaanza kuwa uplifted katika level ya righteousness. Hiyo inafungua mlango wa peace. Sababu sio wewe utafanya, ni Mungu atafanya. Kwa hivyo hii posture, wandugu na wadada, pia ina release in us the righteousness of God. In that way I need to repeat what I've said, how it happens. Ya kwamba sasa ile uko katika mahali kama hapo unangojea Bwana, wandugu na wadada, kuna divine mechanism ya Mungu ya kukutakasa. Ili the way you think, the way you reason inakuwa upgraded katika level ya vile Mungu fikiria na vile Mungu waza. Because you cannot receive ukiwa level ya mwanadamu. Lazima uwe upgraded to have the faith of God. Hauwezi kupokea katika faith ya wanadamu. Lazima Ibrahim angekuwa upgraded awe katika faith ya Mungu. Ndiposa Biblia inasema Warumi 4 mstari wa 18, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alafu inaendelea inasema nini? Bila kusitasita kwa imani. Ibrahim, mtu alisaidia kusema Ibrahim. Hallelujah. Hakuwa mtu, mstari wa mwingine wa 19, hakuwa mtu wa kusitasita, alikuwa amepita level. Sababu alimngojea Bwana, alafu divine power zikamuinua, zikamu-upgrade mpaka the way he thinks, the way he imagines, na mwili wake wote ukaletwa to the level ya utakatifu wa kiungu, ili upokee kutokana na utakatifu, sababu neno la ahadi lilinenwa katika utakatifu wa Mungu. Lilinenwa na Mungu mtakatifu, na halingepokelewa na mwili wenye dhambi, na lingepokelewa na mwili corrupted, haingepokelewa na mwili wa dunia. Sasa hata wewe unapohusika katika neema hii ya kungojea Bwana, kwa sababu ya mambo tunayotarajia katika maombi, kile kinafanyika unakuwa upgraded, unakuwa spiritually upgraded, ili ukuje katika level ya utakatifu wa Mungu, because we must be as righteous as God. Hii righteousness haitokani na matendo, ati nitavaa nguo mrefu ama nitavaa nguo ya yellow ama nitavaa nguo ya green. I mean, this is not the thing. Many people miss the root. But this is a message that has really, boosted my spirit. It has encouraged me. Because there are things that you wait upon the Lord, and it's as if nothing is happening. Something is happening. Mengine si ya sasa. I want to emphasize. Mengine ya Ibrahimu alikuja when he was 100 years. Raha yake aliona akiwa beyond 100. Hallelujah. Na ingine hakuona watoto wao wote, aliona Isaac. Sijui kama aliona, yeah, aliona Isaac. Isaac akapata Jacob na Esau. Sijui kama aliona hao wengine wawili. Lakini what I'm trying to say, waiting upon the Lord huwa inatu upgrade kiroho. And I believe somebody will get this because yes, inatu upgrade kiroho, inatuleta katika utakatifu. Because we cannot receive, nimerudia mara ya tatu sasa, eh? We cannot receive from God if we are not on the same level. Sasa hii neema inavunjavunja udhaifu wa kiwanadamu. Inavunjavunja udhaifu. Ilivunjavunja udhaifu wa uzee wa Ibrahimu na Sara. Ikavunjavunja udhaifu. Ati sababu mtu akipitisha miaka fulani hawezi pata mtoto. Ni kweli na hatupingani. That's how it is. Lakini kwa Mungu kuna mambo hutendeka beyond hizo kanuni.
Ukizoea, ukiangalia watu wengi wale wanaomba kama sisi hawazeekagi haraka. Mwili, their bodies are like mine, very nice. I can still jump, I can still do many things. I have my rika, some of them are not working where they are. Tena inakujengea ukuta, inakulinda. Hata ukigongwa, si kwamba sikuwa mgonjwa, na hivi mashetani inakuja, ile upepo tuliomba inakuja nikaunga ko. Unajua mambo mengine ya shetani usiwekelee maanani sana. Don't really put it in your head. Even if you are dying tomorrow, say it's okay. If I die tomorrow, I go to heaven. I don't go to hell. Tolea shuhuda shetani. Let's go back. Ibrahim. Yes. Hiyo kumngojea Bwana ilimtakasa. Ikavunja vunja standard za vile mambo operate katika standard ya, so that wandugu na wadada, yale maneno Mungu alisema katika utakatifu yatimie, na yanatimia mpaka leo kwa Ibrahim. Watoto wake wa Israeli wanashinda mpaka leo. Hawa ndio the most richest people in the world. Lile neno Mungu alisema, the most cleverest people in the world ni Waisraeli. Most of these big companies, Coca-Cola, what, na watu kama Rockefeller na wale wengine, hao watu ni wote ni Waisraeli. Leo hiyo nchi inapigana na country nyingi za dunia. Every day inatoa mbinu mpya ya kupigana. Sababu ya ile Mungu alisema, ile Mungu alisema. Bwana asifiwe sana. Juu tulikuwa tunasikiza my wife juu ya hiyo nchi ya Hamas, eh? Hiyo nchi ya Gaza. Vile lilaaniwa na Mungu mpaka leo. So my wife sengine ananiambia, sitaki kuona hii mapicha. Namwambia hii ni mambo ya Mungu alisema hii miji itabomolewa. Gaza itabomolewa, will remain desolate. Hata mkilia msitake bado itakaa desolate. Watajenga tena ibomolewe. Hii mambo itaendelea mpaka Yesu arudi. Ni ile mambo ile tu ya zamani. Sasa hii nataka kusema hapa ya kwamba hii kukaa mbele za Bwana ina ku-upgrade. Unaanza kuoperate above udhaifu wa kiwanadamu, unaanza kuoperate katika above udhaifu. Si shida itakuja, itakuja, lakini somewhere somewhere things will be better. Hata hiyo ameni sitaki hiyo. Sidhani kama mbinguni imesikia ameni yako. Hallelujah. Yaani ndugu na wadada, inakuinua, inakutoa katika udhaifu. Unakuta kwamba watu wa Mungu wakija kwa Mungu, failure zao zote za maisha ni kama usahaliwa na Mungu mbinguni. Sababu hiyo neema imemfunika. Sasa ndiposa unaona hii upgrading inaondoa udhaifu. Kule watu wanaweza kukublame, kule shetani mwenyewe anaweza kukublame. Alikuja na kitabu katika kitabu cha Jude, wakati Moses alikufa, akasema Musa aliua mtu, Musa alifanya nini? Malaika akamwambia, na Mungu wangu akukemee. Kwa nini alimwambia Mungu akukemee? Sababu ni Mungu alitakasa Musa. Ni Mungu aliita Musa, hata kama alikuwa ameoa Mwafrika. Dada zake walipoanza kusema, hata huyo mtu alioa mtu kutoka Egypt, sijui nini, katika wilderness ya Sinai, hakuoa Myahudi. Mungu alikasirika. Na hiyo ndio ilifanya Miriam na ndugu yake wasiingie Canaan, sababu ya kukosoa hiyo heshima ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemheshimu nani? Wandugu na wadada, when you come to that level, inakuondolea blames zile shetani anataka kukublame. Shetani alijaribu kublame nani? Musa, lakini haingewezekana. Ndipo unaona katika failure zako bado una succeed. Hallelujah. I believe in the name of Jesus ya kwamba neema hii yetu Mungu ametupea ya kusimama, ya kungoja Bwana. Hallelujah. Itaweza kutransform your life, ikuinue. Hallelujah. Daudi alijua akasema ya kwamba one thing I seek and one thing I'm asking of the Lord is to be able to dwell in the presence of God, waiting upon. Hiyo ni Psalms 27 verse 4. Anasema hapo, nikiwa hapo Mungu ataniokoa na maadui zangu zote, atakiinua kichwa changu. Hallelujah. Daudi alipokuja katika hard time alijizoeza. Samueli wa kwanza chapter 30, nyumba yake ilipobomolewa, bibi wakaibiwa na nini kule Ziklag. Alipokuja Hakuenda kufutafuta maadui, alichukua naivera akaanza maombi kwanza. Hiyo ndio hiyo mimi nasema waiting upon God. Akangojea Mungu aongee. Anamuuliza Bwana Mungu, nikienda nitapokea mali yangu, nitapota. Mpaka Mungu aliposema sasa, Sasa hiyo Mungu amemwandalia njia zote. Kwa hivyo nataka point nyingine wale wanaandika ni ya kwamba neema hii ya kuongojea Bwana, wandugu na wadada, ndio utuandalia ushindi, sababu Bwana anaenda mbele yetu. Tukiruka hapo nyuma, Zaburi 27 hapo mstari wa 4, I think maybe ni wa 5, ati Daudi anasema nacho kichwa changu kitainuliwa. Sasa ile nimengojea Bwana. Unajua hii ni poster ya Daudi ya kuwa anaingia kwenye hekalu, anakaa kwenye madhabahu akimngojea Bwana. Na hapo, in the days of trouble he will keep me safe in his dwelling. In the days of trouble Bwana ataniokoa. He will hide me in the shelter of his sacred tent and set me high upon the rock. Mostly this is not physical. These are things that happens into your life. Ukiwa mtu wa kukaa katika mbele za Bwana, kumngojea Bwana, Mungu anakujengea tent ya ukombozi wa ndugu na wadada. Mungu anakujengea tent ya kufichwa. Mambo mengi, hata kama ni mimi yangu kama yangemwagwa hapo mungetoroka, lakini tent ya Bwana imenificha. Kile mnaonaga ni tent ya Bwana inafanya muone kama mimi ni mtu mzuri wa Mungu, na mimi ni mzuri sababu yale ule amebarikiwa na Mungu na ule Mungu amesema ni mzuri, hakuna mtu anaweza kumlaani. Hata wewe usijilaani wewe mwenyewe, wacha kuangalia kule ulitoka, wacha hizo. Mungu alikupenda ukiwa na hiyo sura yako tu, alikupenda na hiyo maisha yako. Mungu alipenda Musa akiwa na udhaifu wake, hakuongea vizuri, alikuwa ameua, ameoa nje, lakini neema hii ya kungojea Bwana mlimani ikamtakasa. Oh, hallelujah. Ikamjengea hema ya ulinzi. Hata sisi kila mtu mahali pake anajengewa hema ya ulinzi. One of the greatest sikukuu ya Waisraeli ni ambayo wanasherehekea sasa, inaitagwa sikukuu ya Tabernacle. Wanajenga mahema wakikumbuka vile Mungu aliwatoa Misri, vile aliwapitishia jangwani. Wanajenga physical tents nje, hawalali kwa nyumba, wakishukuru Mungu for weeks, wakishukuru Mungu sababu wakiwa katika jangwa Mungu aliwajengea tent, aliwalinda, adui hawakuwakuta, Bwana aliwafeed. Hiyo ni tent ya utakatifu aliwajengea. Hata na sisi ninajua, wandugu na wadada, you shall never be equal na wale mmezaliwa nao. You shall never be equal with your classmate. You shall never be equal na marafiki zako. You shall never be equal. Sababu hema yako si yao. Kama hawako ndani ya hiyo hema, hawezi kujua kule unapotembelea, hawezi kujua vile Mungu anafanya. Hapana. Tunapokaa katika Bwana na kumngojea, we glow from glory to glory. Kwa sababu tunaingia katika formula za Mungu, tunaingia katika timing za Mungu, tunaingia katika mapenzi ya moyo wa Mungu. Nirudie tena. Hii hali ya kungojea Bwana inatuingiza katika, nimesema nini ya kwanza? Formula za Mungu, vile Mungu hutenda mambo. Oh man, I feel so excited. I feel very excited to be able to be incorporated by God in his formula. Number two, to be incorporated by God into his desire. Ati vile anataka kuaccomplish ni sisi. Hii mahali ya kumngojea Bwana kwa maombi na kumngojea, hallelujah. Inatuingiza katika formula, alafu inatuingiza katika timing. Timing za Mungu, the time God wants. Usione kama ya Ibrahim ilikawia, that was God's timing. Usione kama ya Sarah ilikawia, that was God's timing. Hallelujah. Hakuna kitu kizuri kama kuingia into the timings za Mungu. Familia yako ingia katika timing za Mungu. Ingia katika the desire of God. Kile Mungu alitamani na hiyo nyumba yako, kile alikusudia. Hallelujah. Kile alikusudia na maisha yako, si umeokoka? There is something Mungu alikusudia kudo na wewe. Yes. Hii hali inatuingiza sababu inatuleta kukaa miguuni pa Bwana kama Martha. Inatuleta kukaa miguuni, I mean kama Mary. Inatuleta kukaa miguuni pa Bwana kama Daudi. Mbele za Bwana, Psalms 27 inatuleta. Ni kama kitu without us knowing we are there.
Because kama tukitangaza kukaa mbele za Bwana wiki hii, si lazima ungojage tutangaze. Hata wewe kuwa kama Daudi, one thing I desire, one thing I seek. Anasema nilifurahi waliponiambia twendeni. Ukisikia tukitangaza kitu, furahia na ujiweke ndani. That's for your benefit. Hallelujah. That's for your kuwa kama Daudi. Alingojea kwa shauku kubwa ni lini watamwambia waende nyumba ya Bwana, kwa sababu I repeat one more time, inatuingiza, nisaidiwe, number one, inatuingiza kwa nini? Formula, the way God wants to do things. Automatic we just find ourselves there. Bila nguvu zetu. Bila nguvu. Ibrahim hakujua vile uzee wake ulichenjiwa aweze kuzaa mtoto. Sarah hakujua. Lakini hizo ni formula za Mungu. Hallelujah. Ati wanaweza kaa miaka 430 years katika utumwa na wakirudi Canaan wanaweza kushinda wale watu. Ati ya kwamba majeshi ya Wafilisti ni majeshi ambayo yalikuwa na nguvu, yamekaa katika hali ya vita, lakini hayawezi kushinda Waisraeli. Hapana. Ati wanazunguka Jericho inamwagika. Unaingia katika formula za ushindi wa Bwana. Unapitia maisha ya ushindi. Namba 2 nikasema ni nini? Yeah? Unaingia katika timings za Mungu za kiroho. Na ujue ya kwamba timing zetu si za Mungu. For God, 1000 year is like one day. And one day is like one. Hallelujah. Unakuta kwamba mambo ambayo yangetendeka, niwapea mfano na mimi. Mimi kuna mambo yanatendeka in my 60s and now in my 70s ambayo maybe yangetendeka nikiwa 40. Unaona? Lakini this is God's timing. This is God's timing. Unaona? Kuna mambo ambayo Bwana anatenda in my life. Na kama sio mimi, my extension, my kids, I see things happening. Maybe what I could have done, they are the ones who are doing. The cars I could have driven, they are driving. The houses I could have built, they are building. Amen. Yes. The property I could have bought, they are buying. And I can see that, oh, this is my friend, kina Mama Rita na wale wengine. Sasa ile mimi naenda kuona watoto yao. I see these things happening. Sababu nimeona wakigrow. Nimeona tu mara moja shift ya hiyo familia. Timing za Mungu. Unaona? Timing za Mungu. Ina clear hiyo giza ingine yote. Inakupea raha. Unaingia katika formula ya Mungu alikuwa anataka kufanya nini? Hata kama alikuwa anataka kufanya at your 20s, your 30s, maybe something didn't work out. Now at your 100, God is going to do it. Na utafurahia. Ya tatu nikasema ni nini? Yes. Desire ya Mungu. Ile Mungu alidesire na amedesire kuaccomplish. Hata sisi wa ndugu na wadada. Oh, hallelujah. Hiyo ndio point ya raha. Hiyo ndio point ya raha. Ati ya kwamba tunaweza kuwa warithi wa the desire of the heart of God by just waiting upon him. You remember what I said? It's not an inactive point as many people may think. Hapana, it's not an inactive, but it is that there is a divine activation. Hallelujah. It's not a passive inactivity position. Lakini it's a conscious choice. We make it consciously. It's a choice we make to align ourselves with God's will, allowing God to work through us and in us. Biblia inasema to will and to act. Hallelujah. Is it Hebrews? Yeah. Philippians. Hiyo 2:13. Hiyo ndio character yake. I'm very excited kwa sababu ninapoona the willingness ya watu wa Mungu kwenye madhabahu. The willingness ya watu kwenye madhabahu. Sababu yeye ndiyo Mungu ambaye anayetenda kazi ndani yetu kwa kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake. Kwa will and act. Yeye ndio will na anatenda. Tufunguliwe Kiingereza. Hallelujah. This wonderful lifestyle, because it's a lifestyle.
We enter voluntarily. Hakuna mtu anasukumiwa, hakuna mtu anaambiwa fanya, hakuna mtu anaambiwa ati pitia hapa, hakuna mtu anaambiwa ati lazima. Hallelujah. Hakuna mtu anaambiwa ni lazima, lakini wandugu na wadada, it is God who works in us to will and to act according to his good pleasure. It is God who works in you to will and to act according. Hii inatokana na willingness yake. Hallelujah. Hii neema inatuingiza katika level very special, mahali ambapo Mungu will to do things with his people, mahali ambapo Mungu deal to act in his people. Kuna mambo ambayo Bwana anataka kutenda na sisi and through us, mambo very divine, wandugu na wadada. Kuna mambo Mungu anataka kukutumia, anataka uwe katikati ya familia kama hii ambayo yeye already ana will to act and to do some things according to his own purpose. But the point is this, ni ya kwamba wandugu na wadada, it must come from you. Is a voluntary act of faith. It's a conscious choice. It's a choice we make. It's a choice we make consciously, bila kushurutishwa na mtu. It's a choice we make. I have made my choice to keep the fire of the altar burning, to do all what it takes. I have made my choice to be at this altar, to do what God wants this altar to accomplish. I've made it consciously. I'm aware. If there is a cost to pay, I'm aware. Hallelujah. If there are some sacrifices to pay, I'm ready. So lazima tuwe na watu ambao ni willing kuingia katika hiyo neema ya Mungu ya kuact and to do according to his good pleasure and good purpose. Hallelujah. Leo ninawaombea katika jina la Yesu, kila mmoja wenu popote alipo, tuingie katika neema hii. Naomba neno hili lifuatane na wewe ya kumngojea Bwana. Praise the name of the Lord. Nataka kusema hivyo ndugu na wadada, lazima tujue we are a privileged lot. Sisi tuko privileged. Ati Mungu tunaweza kuwa warithi. I wish I'm speaking Kikuyu. Agai awendo wa ngoro ya Ngai. Wakikuyu wameelewa hiyo? Agai kiria Ngai endaga agatwitikiria tugae. Yaani sisi ni warithi wa mapenzi ya Mungu. Thank you Kinyanjui. Wa mapenzi ya Mungu. Mungu anaturuhusu tuwe warithi, ni yake, anaturuhusu tuwe warithi. Na yeye he's willing to do what? To do for his good pleasure. Kwa hivyo we can never fail because it's for his good pleasure. He must do things for his good pleasure. Kuna furaha ya Mungu ambaye anataka kuitimiza yeye mwenyewe kupitia sisi. Watu wakiokoka, watu wakiponywa, watu wakimjua Bwana, watu wakija wapate baraka katika moto wa madhabahu haya. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Na Mungu akifurahia na wewe, kama vile baba mimi nikifurahishwa na watoto yangu, I do something. Mungu atakutendea kitu. Leo nasema Bwana awabariki sana kwa sababu ya kuwill consciously na kukubali kuwa sehemu ya vile Mungu anatenda katika madhabahu haya. Tusimameni katika jina la Yesu. Kama uko hapa ndugu, kama uko dada, wewe ni memba wa madhabahu haya, lakini haujagundua siri hii, leo nataka ujiombee na mwambie Mungu akusaidie. Nataka kuambia hivi wandugu na wadada ya kwamba level hii ninazungumza juu yake haikuji, raha yake haikuji kwa kutambuliwa na watu, inakuja kwa kutambuliwa na Mungu. I'll deal with that another time. Ya kwamba lazima utende mambo fulani ya wewe kutambuliwa na Mungu. Lazima ushinde wale ambao wanataka kukunyang'anya urithi huo. Sehemu nyingine nitaongea adui wa neema hii. Kuna wale wanataka kukunyang'anya na wengine tuko nao, mazungumzo yao, matendo yao. Usikubali. Lazima ung'eng'ane Wandugu na wadada, mpaka uwe mrithi wa mapenzi ya Mungu. Inua mkono wako leo katika jina la Yesu. Anza kujiombea ukiwa umeinua mkono, mwambie Bwana, nainua mkono kama a way of surrendering, ili ya kwamba Bwana nijue kukaa mbele zako, nijue kukungojea katika mambo yote ya mwito huu, nijue kukungojea katika maisha yangu, nijue kukungojea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mtu wa Mizpah in the name of Jesus. Umlete katika neema hii, umlete katika neema hii ya kungojea, aweze kujua kukaa mbele zako. Oh Bwana, in the name of Jesus, in the name of Jesus, naomba hata wale wako mbali wanatupata katika mitandao, mioyo yao Bwana iwe aligned na neema hii in the name of Jesus. Jiombee, jiombee wewe mwenyewe. Shika baraba shelebe rapa karaba shelebe. Hii neema isikupite. Mungu akupee kuelewa, akupee kujua kumungojea Bwana, kumungojea Bwana, kumungojea Bwana, kumungojea Bwana, kumungojea Bwana. Akupe kujua. Shikarabu shalaba. Hallelujah. Oh Bwana, tujue kukungojea, tujue kukutazamia in the mighty name of Jesus. Tujue kukungojea, tujue kukutazamia. Hallelujah.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.